Mmoja wenu ako na simu hapa?
Eh, ndiyo tuko nayo.
Hebu lete nikutumie pesa. Haya mwanzo ndo usinipe, niwekee namba yako ya simu. Nitakutumia 1000 huko.
Tunashukuru. Bado kibarua.
Ah, nende nyumbani ndo kupumzike.
Kivipi?
Nishakwambia nishakutumia 1000. Kama hutaki ripoti pesa yangu.
Basi tuondoke ndugu yangu.
Ah, kidogo. Kidogo. Nikiangalia hivi maisha baba yenu, nikawa hajui anaelekea wapi, kwa sababu ni mateso tu. Sasa nikiangalia hivi, wewe una mwani mkubwa mkono mkubwa mkubwa, wewe uko mdogo sana. Sasa au ndugu yako mkubwa, mimi nataka nimsimamie ID na nimtafutie kazi, afanye kazi hata kama hakusoma. Unaelewa? Lakini
Tumekuelewa na nitakuwa umetusaidia sana pia, nitakushukuru.
Sawa, hakuna wiki 2 mbele yako utapata kazi kijana.
Sawa, nitashukuru pia mzee.
Kwa hiyo machache, naye ngasalimia mama yangu.
Alafu mzee, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie, kwa vile ilikuwa ni kwa haraka tu.
Zungumza tu.
Mimi juzi nilikuwa nimeongea na wewe mzee, baba alikuwa anataka nioe na akakataa kabisa. Hata sijui kwamba nitanisaidia vipi, unaniambia nataka niende kazini, mama ako peke yake pale.
Nataka kuoa tena?
Mimi nilikuwa nataka nioe, hata kama kazini nitakuwa nimeenda kazini, lakini nitakuwa bibi yangu ako na mama pale.
Usijali, kwani pesa nini? Pesa kama maji kwangu. Kama ni mahari nitatoa na bibi utaoa.
Kwani wewe mzee ni nani?
Funzo, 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 funzo,
Msishangae leo ukijua mimi ni baba yenu. Na wala usiogope, kwa sababu kipindi ilikuwa mko wadogo, hakuna mtu mwingine akuwalea zaidi yangu mimi. Kwa sasa naenda nyumbani, lakini wewe nimekuahidi na kusaidia kila kitu. Kwa wewe nenda nyumbani, kesho ukirudi huku nitakupeleka ofisini, lakini haya maneno usimwambie baba yenu. Naweza ukamwambia tu mama yako. Alafu wewe kipindi ukiwa mkubwa nitakuja nikutengezee kila kitu pia wewe utakuwa na kazi yako.
Funzo, funzo.
Wala kupoteza, bora nimpigie huyu baba mkwe sababu.
Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu.
Hello. Najua hii sauti naikumbuka. Basi ilikuwa na kuomba ufike huku kwangu, hata maana wakati wa msiba wa mtoto wako mimi nilikuja. Nilikuwa na kuomba uje huku kwangu. Karibu.
Ndio.
Shikamoo.
Marhaba.
Karibu kae.
Ya habari za masiku.
Hapa pako salama.
Waendeleaje?
Ambako umetoka.
Huko kwangu kuzima. Waendeleaje?
Sasa hapa mzee wangu, bora tuwe tayari na hayo mambo ya msingi ambayo nimekuitia hapa. Nilikuwa nimekuita kwa ili nikwambie kama umekula pesa ngapi pale kwa mzee Samuel.
Yule mzee hata hajanipatia kitu ya maana. Na kama umeona huo uamuzi uko ni wa sawa, kama unaweza msaidia mtoto wangu, hata ile shamba ni langu, naweza kukuuzia kama uko na mapande mimi.
Ah, mzee, pesa kwangu si tatizo. Shida kamdomo.
Mimi hata sina mdomo.
Tuelewane, tuelewane, upige pesa, ikizidi nikupiga hata pesa ya mahari, kama ni mtoto mimi nichukue.
Sawa mzee wangu. Fanya hivyo utakuwa umefanya jambo la maana.
Mtoto amekaa hapa asubuhi. Amekuja hapa akanilia shida, nikawapatia pesa. Na yule mmoja mimi nikamwambia kwa vile wewe wateseka sana pale kwenu, nitakusaidia mambo ya ID na nikutafutie kazi pia, ukuwe na enjoy maisha. Kwa hiyo mzee, bora tuende huko.
Kwa hivyo unaongea nao Charles? Utakuwa umefanya jambo la maana sana. Nakushukuru sana mzee mwenzangu.
Sawa.
Mama, nilikuwa nataka nikuulize kitu.
Uliza tu mwanangu.
Lakini usinifiche.
Sawa.
Ule mzee ambaye tunaenda kulima kibarua kwake ni nani yetu? Maana hata tukienda kibaruani pia tunaweza kaenda kufika pale ukiomba kibarua, anatutumia pesa, alafu anatuambia nendeni nyumbani. Ni ukoo wetu ama ni vipi?
Ule mzee amenisaidia sana tokea nyinyi wadogo. Nikiwa na shida, nikifika kwake, nikitaka kibarua, nafanya kibarua na ananiongezea pesa. Kama ni shida ya chakula, ananipatia chakula. Nikienda na baba yenu kufanya kibarua, pia tunafanya kibarua na anatupatia pesa. Lakini kiukweli naweza sema yule ni baba yenu mlezi. Maana si kwamba eti mara nyingi nafanya kibarua pale. Hapana. Mi huwa nikienda pale ananipatia pesa tu nikiwa peke yangu.
Sawa, siwezi nikakataa, lakini unaonekana ni baba yetu wa kambo.
Ndiyo.
Ah, kumbe namwona kunipambania tu. Hata jana tumeenda ofisini mama. Akaenda yaani kunisimamia mambo ya kitambulisho mpaka nikapata kitambulisho. Na tena jina si la baba na yule mzee. Na nataka nikuulize tena, baba mwenyewe ako wapi kwani?
Baba yako aliondoka tokea juzi. Hajarudi. Aliuza ng'ombe, pesa akaeka mfukoni na akaenda zake.
Na tena amenitafutia paka kazi. Hata nilikuwa nimekuja kumwambia ili kesho niende kazini mimi.
Ni sawa, hapo hakuna shida. Namwamini kwa lolote yule mzee.
What? Hii story mlikuwa mnaongea hapa ni ya kweli?
Umesikia nini kwani wewe?
Maana mi toka nizaliwe sijawahi kusikia vitu vitamu kama hivi.
Kama ni vitamu basi mazee ni hivyo hivyo pia.
Wewe na maana haka kazee sio baba yetu.
Wanangu, huyu ni baba yenu mzazi, lakini mwenye amewalea nyinyi ni mimi na yule mzee, yule mwenye huwa tunafanya vibarua kwake sana. Yule ndio amenisaidia Mpaka tumefikia hii hatua hii. Maana singekuwa yule, sijui hata ningekuwa wapi mimi na nyinyi watoto wangu.
Mimi nilikuwa nafikiri sio baba yetu mazima, yani ni hame hapa.
Huyu ni baba yenu mlezi.
Hata hivyo mdogo wangu, pia wewe anaweza akakupambania ukapata kitambulisho. Mama mimi jana pia amenipeleka kwenye ofisi ya kitambulisho kabisa, akaenda kunipambania mambo ya kitambulisho mpaka nikapata pale jana jana.
Jana hapo hapo.
Hapo hapo, na nikapigwa picha na kitambulisho changu kikatolewa jana. Kwa hivyo ule mzee ukimnyenyekea pia ukimnyenyekea ule mzee atakutoa mahali pazuri kama vile ambavyo mimi amenitoa. Maana sijui kama ni kazi gani ambayo ananipeleka, lakini amesema ni kazi nzuri sana. Kwa hivyo nakuomba mdogo wangu, ule mzee umnyenyekee. Ule mzee ana pesa wewe.
Haina shida, mimi wazee wenye pesa ndio vitu vyangu kabisa.
Sawa basi, tunyenyekee pale, kutoka pale mbele tutakuwa tuko wakubwa.
Basi sawa, nimekuelewa.
Lakini msisahau kama mna baba yenu.
Mimi sawa, nimewaelewa. Lakini kwani mzee ambaye hatusaidii kwa chochote, kwani tunakuwa sapasapa na yeye? Kwanza mimi venye nimejua hata hatusaidii kwa chochote, na kuna mzee ambaye anaweza kutusaidia. Mimi kwanza namchukia huyu, sijui baba gani, sijui hata watu walikuwa wanachagua baba zao, sijui sisi tulikuwa wapi kipindi hicho jamani. Na hata nikimuona simsalimii.
Usifanye hivyo, maana usipomsalimia atagundua kitu mapema.
Kwa hiyo nataka tulimishwe mama.
Sijasema hivyo kwa ubaya, lakini ile mkikataa kumsalimia na kumjali ataanza kugundua kitu mapema.
Kwa hivyo mama, nataka nikuulize, umemsikia yule sijui J Melody?
Eh.
Watu wamepata zarela memtali. Sasa watu wang'ang'anie na hapo sasa.
Hata kama wanangu, lakini hakuna baba wa kitambo. Baba ni baba.
Siku hizi baba ambaye anakulisha mama ndo baba.
Hakuna baba wa kitambo.
Mimi nashukuru nimevuka.
Sila. Sila.
Naam.
Toka nje.
Shikamoo.
Maraba. Vipi huyu ndugu yako? Nilimwacha alikuwa ametoka hapa. Alirudi?
Eh.
Hebu muite.
Bro.
Shikamoo.
Maraba. Nikitoka hapa wewe ulikuwa umetoka. Ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa nimeenda kuzunguka zunguka kiasi dadi huko.
Kuzunguka ndio umalize siku mbili?
Nilikuwa nimeenda kwa marafiki. Marafiki ndio walikuwa wananitamani, ndio ikabidi basi niende kwa marafiki, na nikasema hivyo sijamwambia dadi sitachelewa. Kwa hivyo naomba kama umekosea unisamehe dadi. Sikumwambia nini?
Kuomba msamaha kurejesha wakati.
Sasa wewe unataka hata ajue kama mama ako na baba kambo. Wewe vipi wewe?
Habari za tangu juzi?
Salama, sijui wewe.
Salama. Hivi huyu Charles alikuwa ameenda wapi?
Charles aliniambia kuwa anaenda kwa rafiki yake, alikuja hapa kwage wewe na haukuweko. Akaniambia anaenda kwa rafiki yangu mama. Baba akirudi utamwambia.
Na uko na uhakika na unachoniambia?
Niko na uhakika.
Basi sawa. Hakuna shida. Sasa si uende ndani sasa.
Wacha mimi niende nikanywe pombe huko.
Sasa baba yako alikuja jana, leo ataka kuondoka.
Sasa kwani kuna shida gani? Nikiondoka mimi kuna shida gani?
Sasa ukisema kuna shida gani? Na ukiondoka leo una siku 3 huko unakoenda.
Alafu wewe sasa uko na watoto wakubwa. Kwa hiyo ina maana watoto wakubwa watakusaidia wewe kukutafutia chakula, kila kitu watakutafutia. Lakini achana na mimi kabisa.
Hata kama nina watoto, watoto ni wetu, lakini wewe ndio mzee wa boma.
Sasa sikia, wacha mimi niende nikapige mapombe yangu huko, sitaki mambo mengine. Cha kufanya wewe baki hapa, mimi wacha niende zangu.
Wewe kaa kiruka njia, lakini kuna siku utajua majuto ni mjukuu.
Majuto ni mjukuu wapi?
Najua unashangaa. Na tumefika ndo sasa. Bora kuangalia mahali pazuri tukakaa, maana hii vita ni kubwa sana. Kae.
Baba, shikamoo.
Ah, marahaba.
Kule ofisini jana umesahau na kofia yako.
Ndio maana nimeitafuta sana kofia yangu, sababu ile maana nimemisi tayari. Nimezoea hivi.
Baba mkwe.
Hey.
Nini kinaendelea? Mbona sielewi?
Nataka ulipo kile chako chote ulileta kwangu. Tukae chini, tuandikishane, upewe kile chako, uende zako. Kwa sababu naona bado hutaki kubadilika. Kila nikiongea na wewe unaniambia unabadilika. Na hutaki kubadilika. Sasa cha muhimu ni tukae chini, tuandikishane, upewe chako uende. Hata na shamba yangu. Shamba yangu
Shamba pia si yake.
Unatoka. Sikupatia shamba, ukae na watoto wangu. Unawatesa. Wanahamia kwa mzee mwenzangu. Sasa nikufanye nini?
Charles. Mbona sielewi? Kuna nini?
Funzo.
Funzo. Mimi naona mambo yako yananishinda. Kwa sababu nilikuangalia ubadilike. Bado hujabadilika. Nikajua ulipozaa utalea watoto wangu kwa njia nzuri. Watoto wanateseka. Wanalia shida. Kila usiku, kila mchana ni shida. Bibi ukawa na yeye. Nikapata na msiba hapa wa shemeji yako. Hukufika. Bibi yako hakufika. Nikasikia mambo yananiuma sana. Sasa cha msingi ni cha kufanya nini? Nimekuja na mzee. Huyo mzee utamsikiliza yale maneno yote atakayoyasema, uniambie kama utakubaliana naye. Kwa sababu watoto wangu wanateseka na mimi sifurahi wale watoto wakati wanateseka. Maana yule mzee amefanya juu chini, hata yule Charles amepata kitambulisho. Hata sasa anaendelea kumtafutia kazi. Kwa hivyo mzee, karibu.
Shakaribia mimi.
Sasa bora niongee na wewe mzee kuliko kuongea na wewe mzee Samuel. Unaweza ukaniambia alitoa pesa ngapi yuko mahari?
Huyu mzee alitoa pesa kidogo sana. Atoa shilingi 100,000.
Hainunui hata pikipiki maisha ya sasa hii.
Si ndio hapo sasa?
Hiyo si pesa. Mkweli mzee?
Hivi baba mkwe, mbona sikuelewi? Kwani huyu ni nani huyu?
Huyu ni mzee mwenzangu.
Sasa kwa hilo jambo mimi siwezi nikakubaliana nalo kwa sababu mimi mwenyewe napendana na bibi yangu sana. Sasa akisema hivyo huwa anasemaje? Maana mimi sijamuelewa hivi. Na wewe mzee kama ambaye uko upande huo wa uko sana. Na huyu nilikuwa nikimfukuza sana hapa kwangu kwa sababu ananiharibia ndoa yangu.
Sasa wewe cha msingi ni ulipwe kile chako tuachane. Maneno mengi ni ya nini?
Kama uko tayari nitoe kitabu.
Huyu mzee nimemleta hapa tuandikishane. Kama utakubali haya maneno yake, tuandikishane, upe kile chako tuachane.
Leo ni tarehe 20 mwezi ni wa kwanza. Amesema ni 100,000.
Na 100,000.
Kwa hiyo ina maana siku zote tuko hapa mke wangu, kumbe unatembea na huyu.
Wewe bora ungetulia tu. Hauna bibi sasa hivi.
Usichokijua ni kama usikuagiza. Huyo ndo baba aliyelea watoto wangu. Yeye ni baba mzazi tu, lakini huyo ndo baba aliyelea watoto wangu. Na sina budi kwenda kuishi kwake. Cha kushangaza ni kwamba hata hii shamba ulipewa na babangu. Lakini kwa mateso ninayopitia, hata mimi najuta kuolewa na wewe. Na nimekwambia majuto ni mjukuu huja baadaye. Nimekipata unachostahili. Sina la ziada.
Nimejua kweli kikulacho kinguoni mwako. Yaani wewe ulikuwa ukija hapa unaniambia habari za sijui ndugu yako, sijui ana nini ndugu yako ana nini. Kumbe wewe ndo kwanza.
Kalamu ndo hii, saini.
Funzo. Funzo. Funzo.
Sasa mzee saini hapa.
Sasa mimi siwezi saini. Sita saini. Chukua kalamu yako na kitabu chako. Nitasaini wenyewe.
Sawa.
Sasa mzee, fanya hivi. Hii shamba ni yangu. Ni ekari 3. Kila ekari utanipatia 100,000 moja. Plus ile ya mahari nimrudishie mahari yake. Si amekataa? Niweke 400,000.
Lakini
Nimrudishie laki yake moja, nimwekee kwa simu. Tumalizane mimi na yeye, hata kama hataki kusaini. Atatusumbua kwani yeye nani?
Mzee, lakini muogope Mungu mzee.
Hakuna mambo ya Mungu. Wewe nini, kuna kitu ya maana ungekuwa umeninyenyekea. Ungekuwa mtu mzuri.
Hebu mzee achana na huyo, nitajie namba yako ya simu.
07 34 56 85 92.
Sawa. Hebu angalia hela kama ushapata.
Charles. Kwa hiyo mtoto wangu umeamua tu mtoto wangu yani. Uniache mimi baba yako.
Nishakutumia lakini.
Pesa imeingia.
Sasa sikiza mzee. Kuanzia leo shamba ni langu. Bora ungeondoka ngafunga mlango wangu. Na mimi saa hii nasubiriwa niende ofisini.
Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani mzee? Sasa afadhali basi hata usingenifanyia hivyo. Ungenipatia hata muda basi wa
Hata tusikite maneno mengi mzee, tushamalizana. Nini? Kwani kuna kitu kwa nyingine unadai? Pesa yako nakuwekea kwa simu saa hii. Ni utoke kwa nyumba yangu na shamba yangu. Nishakabidhi mtu mwingine. Nishakula pesa saa hii. Yende mwenye bibi ndiye mwenye watoto.
Si maisha yamekushinda?
Lakini mzee ungenisamehe. Sasa bibi yangu nimemzoea.
Hakuna siku kama mimi nimekuvumilia siku mingi.
Sasa mimi nitafanyaje saa hii? Nikikaa peke yangu hapa itakuwaje hapa?
Ukae wapi? Hapa sasa ni kwa mwenyewe sasa hii, si kwangu tena.
Sasa mimi nitaenda wapi mzee? Mbona unanifanyia hivyo lakini?
Walikokwenda ni kwingi, walikokwenda ni kwingi.
Mzee usinifanyie hivyo mzee. Naomba unisamehe tu kwa sababu najua
Sawa, ungekuwa unajua utakakusamehe kutoka hapo nyuma, ungekuwa umejirekebisha.
sasa hata mke wangu na si unionie huruma basi mwenzako, tumetoka mbali. Sasa unanifanyia hivyo mbona? Eh?
Sina huruma na wewe, maana nikiendelea kukuhurumia mwisho utaniua.
Ah, kweli. Nimejua tu mwisho wa ubaya ni aibu. Sasa ni sawa tu, hakuna shida. Lakini hata hivyo nimejifunza sana. Siku nyingine sitarudia tena mambo kama haya.